Naam, tukisalia kwenye matukio ya KCPE mwaka 2023, Michael Warutere ndiye mwanafunzi bora katika mtihani wa kufunga kazi wa KCPE. Warutere alijizolea alama 428. Mwanafunzi huyo aliongoza wanafunzi wengine 8525 waliopata alama ya 400 kwenda juu. Frida Mwaka alipata fursa ya kutangamana na mwanafunzi huyo wa Riara na kuandaa taarifa ifuatayo.
Raha si raha, ni raha jamani. Furaha iliyoje kuvuna mema baada ya kuchumia juani. Huyu ni Michael Warutere mwenye umri wa miaka 14. Yeye ndiye mwanafunzi bora mwaka huu baada ya kujizoelea alama 428 kutoka shule ya msingi ya Riara hapa jijini Nairobi. Na hisia zake?
I prepared adequately and I did not expect this whatsoever. I did what I could do my best, but I wasn't aiming for this high.
Somo la Kiswahili hapo mbeleni lilimpa changamoto.
Kupata 488 ilikuwa ibara kwa sijawahi pata alama kaa hizo hapa shuleni. Sasa hii itakuwa imenishangaza sana.
Ila leo Michael amejumuika na Waswahili kusema lugha itukuzwe kwa alama bora alizozipata. Je, safari hii alimudu vipi?
Ni kijana mtulivu, kijana pia anajiongeza kwenye maarifa. So si jambo moja lakini ni jambo mingi.
Takwimu zinaashiria kwamba matokeo ya mwaka huu ikilinganishwa na mwaka jana yameshuka. Mwaka jana mwanafunzi bora alizoa alama 431. Mwaka wa 2021 sawia na mwaka huu akapata mwanafunzi wa kwanza kapata alama 428. Kisha mwaka 2020 mwanafunzi wa kwanza akajizoelea alama 433. Kutoka shule ya wasichana ya Gilgil Naivasha, Immaculate Washeke alinyakulia alama 427.
I had set a target for 420 and then I got 427.
Jacinta Bethany Hasungu kutoka shule ya St Anne's Girls Mumias pia alijinyakulia alama 427. Wanafunzi wa Lakewood Komarock walijitosa barabarani kusherehekea matokeo yao wanayosema yalikuwa aula.
As I stand here, I am short of words because today, as we bring down the curtains of the 844 system, we have done it in style, courtesy of God's grace.
Wanafunzi kadhaa katika shule hiyo walijinyakulia alama 421. Wanafunzi 50 katika shule hiyo walijinyakulia alama 400. Nifunga kazi ya mtihani wa KCPE, huku sasa macho yote yakielekezwa kwenye mtaala wa umilisi CBC. Na wasemao siku zote husema kwamba elimu ndio mwanga ambao unaongoza kila shani. Tunamtakia kila laheri pamoja na wanafunzi wote ambao walikalia mtihani huu wa KCPE mwaka huu wa 2023. Frida Mwaka, NTV, Nairobi.